Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Mheshimiwa Suleiman Masoud Makame ameyataka mashirika na wadau mbalimbali wa zao la karafuu nchini kushirikiana kwa pamoja na serikali katika kuhakikisha zao hilo linakuwa na maslahi kwa taifa na wananchi kwa ujumla. Ameyasema hayo katika kikao cha uongozi wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo cha kujadili programu ya kuliimarisha na kuliendeleza zao la karafuu katika ukumbi wa wizara hiyo Maruhubi, wilaya Mjini Unguja. Waziri Suleiman, ambaye pia ni mwenyekiti wa kikao hicho, amesema kuwa zao la karafuu lina historia kubwa ndani ya visiwa vya Zanzibar pamoja na kuwa chanzo kikuu cha fedha za kigeni nchini, ambapo amesema ni vyema kwa wadau kushirikiana kwa pamoja ili kukuza zao hilo. Aidha, amewataka wanakamati wa kikao hicho kutoka na maadhimio yatakayosaidia kurejesha heshima ya Zanzibar kupitia zao la karafuu.
Zao la karafuu Zanzibar lina historia kubwa kuliko mambo mengine mengi ambayo tunayaona. Sasa si busara kizazi kilichopo leo kuweza kuliacha zao hili likapotea, zao ambalo lilibadilisha muonekano na uchumi wa Zanzibar kwa muda mrefu, lakini zao ambalo ndio limejenga icon ya Zanzibar. Ni zao ambalo lilitutoa katika hali tuliyokuwa nayo katika muda huo, lakini ikatuweka katika hali moja ya kiuchumi, na tukawa tunasema kwamba, na ndio hali halisi ilivyo, zao la karafuu ndio chanzo kikuu cha fedha kigeni kwa Zanzibar. Sasa ni jambo ambalo tunahitaji kulirejesha. Tuliambiwa karafuu ilifikia tani 30,000 Zanzibar kwa wakati huo. Leo tuna range kati ya tani 3,000 4,000. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba zao hili tunalirejesha. Na wadau waliotajwa, kila mmoja kwa nafasi yake, akifanya wajibu wake vizuri, basi naamini tunaweza kulirejesha zao hili Zanzibar, lakini pia ile heshima ya Zanzibar katika zao la karafuu. Na nasema heshima kwa sababu inawezekana zipo nchi ambazo zimeanza kuzalisha karafuu ikiwemo Tanzania bara, na inawezekana wakazalisha karafuu nyingi zaidi, lakini bado Zanzibar itabaki kuwa sehemu ya historia na icon ya Zanzibar. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba na kuiomba kamati hii na kikao hiki tuweze kujadiliana, tuweze kubadilishana mawazo na uzoefu, lakini pia tutoke na jambo ambalo litatuwezesha sasa kwenda kuiambia serikali kuu kwamba kwa utaratibu huu Zanzibar itarejesha heshima yake ya karafuu. Nitumie fursa hii kukwambieni kwamba kuna maelekezo maalum ya serikali ya kuzuia ujenzi holela katika maeneo ya kilimo. Kwa hiyo wakati mkijadiliana pia muangalie pia maeneo hayo, na tuliambiwa kabisa, ipo kamati ya mawaziri kwamba maeneo hayo ya kilimo yakijengwa, facilities zote zisipelekwe, isipelekwe umeme, yasipelekwe maji. Lakini pia tuwe na utaratibu wa kuzuia kabla ya kuchukua hizo hatua za kutokupeleka huduma muhimu.
Naye kaimu katibu mtendaji Tume ya Mipango Dr. Fua Khalfan amesema kuwa kuja kwa programu hiyo ni kutokana na utafiti uliofanywa baada ya kuona changamoto zinazozikabili zao la karafuu, kama hapa anavyoeleza.
Ambayo programu hii pia inaakisi maelekezo ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ilivyoielekeza serikali iandae programu ya kuliendeleza zao la karafuu kwa pamoja katika kuandaa rasimu hii. Na niwaambie washiriki wote, hii rasimu imeshafikia hatua kubwa kidogo, kwa maana tumeshaiwasilisha mpaka at least viongozi mbalimbali wameshaiona na kutupa maoni yao. Lakini genesis ya programu hii ilitokana na utafiti uliofanywa, na utafiti huu ulielekezwa ukafanyike kwa kuona zao letu hili la karafuu linakumbana na changamoto na wasiwasi wa kuwa miaka hiyo ya mbele inayokuja linaweza likapotea kama lisiposhughulikiwa vizuri.
Historia imeonyesha tulishawahi kuzalisha mpaka tani 38,000, lakini sasa hivi tunakwenda hiyo peak, basi tumezalisha tani 5,000, ndio peak. Tumekwenda mpaka kuna wakati tumezalisha tani 300. Kwa hiyo sasa tukiachia trend iende hivi bila serikali kuchukua initiative zake, basi miaka ijayo si mbali sana hili zao linaweza likabakia tu kwamba Zanzibar na sisi tulikuwa kwenye visiwa vilivyokuwa vikiongoza katika uzalishaji wa karafuu. Lakini serikali haitaki itokee hivyo, ndio maana ikaagiza tufanye comprehensive research kuweza kuangalia kwenye mnyororo wote wa karafuu kuna changamoto gani, na tuje na mapendekezo ya namna gani tunaweza kuyarekebisha yale.
Akiwasilisha programu ya kuliimarisha na kuliendeleza zao la karafuu, Kaimu Mkurugenzi Mipango na Uwekezaji ZSTC Khairu Ali Mosi amesema miongoni mwa changamoto zinazolikumba zao la karafuu ni kuyumba na kubadilika kwa bei ya karafuu katika soko la dunia.
Sekta inakumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo umri mrefu wa miti mingi ya mikarafuu ambayo tuko nayo, imekuwa na umri mrefu zaidi ya asilimia 40 ya miti hii, asilimia 30 zaidi ni umri wake ni mkubwa zaidi. Lakini pia uzalishaji mdogo, uongezaji wa thamani bado uko kidogo sana. Halikadhalika athari za mabadiliko ya hali ya hewa yanachangia kiasi kikubwa kuleta athari kwenye sekta ya karafuu, lakini pia kuyumba au kubadilika kwa bei ya karafuu katika soko la dunia. Sekta hii amdati programu hii itakuwa na ni ya multi years, amdati miaka mingi, lakini pia itakuwa na multi stakeholders, watekelezaji wengi sana. Programu inaendana na mipango ya kitaifa na mipango yote ya nchi pamoja na sera ambazo zipo katika nchi yetu. Halikadhalika, lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji, kuongeza faida na kuleta manufaa kwa jamii.
Akitaja mikakati ya wizara hiyo katika kuimarisha zao la karafuu, afisa mdhamini Pemba Idrisa Hassan amesema.
Kwanza, wizara ina mkakati wa kuendelea kuzalisha au kuotesha miche bora ya mikarafuu katika vitalu vyake. Huu ni mkakati nambari 1. Lakini mkakati mwingine ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha, kusimamia na kutoa elimu sahihi juu ya kupanda miche mipya ya mikarafuu katika mashamba. Tutazalisha miche, tutaendelea kuitoa kwa wakulima, lakini tutaitoa pamoja na elimu na tutakuwa tunaisimamia kuona kwamba miche ile haipotezwi tena kama vile zamani. Lakini jingine ni hili la sasa hivi, kushirikiana na taasisi, wizara za serikali pamoja na taasisi, asasi mbalimbali za kiraia katika kuhakikisha kwamba tunaliendeleza jambo hili muhimu la serikali.
Mtazamaji, hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.